Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakuwa kwenye robo ya tatu inayokuwa na kichwa kinachosema L'Épître aux Éphésiens ama barua kwa Waefeso.
Ewe shule ya Sabato,
Kwenye juma hii tunakuwa kwenye somo la nne linalokuwa na kichwa kinachosema Comment Dieu nous vient au secours, jinsi Mungu anavyotuokoa.
kwako leo.
Fungu letu kuu ama notre verset clé inapatikana kwenye Ephésiens chapitre 2 verset 4 et 5, kama Waefeso
Ni nzuri,
sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5, inayosema Mais Dieu qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus à la vie avec Christ. Kwa Kiswahili nasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, ingawa tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya hai pamoja na Kristo.
Nimwonapo Yesu,
Ndugu mpendwa, ukiwa na swali kwa somo tunayokuletea leo, usiwe na kusitasita ama na masito kwa kutuma swali lako kwenye commentaire ama unaituma kwenye WhatsApp kwa namba hii ambayo tumekutolea.
Sabato,
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Tunakuwa kwenye somo ya ine inayokuwa na kichwa kinachosema jinsi Mungu anavyotuokoa. Juzi siku ya Dimashi tuliona jinsi gani tulikuwa wafu katika dhambi, na jana lendi tukajifunza jinsi gani tulifuata tamaa zetu. Kwa maneno mengine, zile siku mbili tulikuwa naona jinsi tulivyokuwa chini ya bendera ya shetani. Lakini leo nakukaribisha kwenye somo letu la leo mardi inayokuwa na kichwa kwa Kifaransa kinachosema Ressuscité, élevé et exalté avec Christ. Ressuscité, élevé et exalté avec Christ. Na kuwa hapa pia na ya Kiswahili ambayo inasema hivi leo, inasema sasa wamefufuka, wamepaa na wameinuliwa pamoja na Kristo. Hivi mimi niliifupisha kwa maneno haya nikasema tu kuinuliwa pamoja na Kristo. Somo letu linapatikana kwenye barua ya Paulo kwa kanisa la Efeso, sura yake ni ya pili mstari wa 4 hadi wa 6. Nitasoma kwa Kifaransa, Ephésiens chapitre 2 verset 4 à 6. Il est écrit: Mais Dieu, qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus à la vie avec Christ. C'est par grâce que vous êtes sauvés. Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Parole de l'Éternel. Kwa Kiswahili tunaweza sema tu Waefeso sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 6 unaokuja ukisema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumekombolewa kwa neema. 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Hili ndilo neno la Mungu. Ndugu mpendwa, somo la dimanche, lundi na dimanche lituonesha kwamba tulikuwa wabaya, tulikuwa chini ya bendera ya shetani, tulikuwa wafu katika dhambi, tukafuata tamaa zetu. Kwetu sisi ilikuwa haiwezekani kubadilisha hiyo njia yetu mbaya ama nia hiyo njia yetu ya maisha na mielekeo yetu. Kwa nguvu zetu tusingaliweza. Ndiyo sababu Paulo alianza sehemu hii mpya kwa kusema hapa kwenye Waefeso, nasema lakini Mungu. Kwa Kifaransa alisema mais Dieu. Sasa lakini Mungu nini? Ama mais Dieu quoi? Je, Mungu alifanya nini kwa ajili yetu mpendwa? Tunaona tunaposoma ule usomi ambao kama ulifuata vizuri, tunaona vitu vitatu ambavyo Mungu alifanya kwa ajili yetu. Kile kitu cha kwanza nilipenda nitangaze na wewe ni kwamba Mungu alitupa uzima pamoja na Kristo. Kwa maneno mengine, aliondoa dhambi zetu, dhambi zangu na dhambi zako, Mungu aliziondoa kupitia Yesu na akakutolea uzima. Kitu cha pili alichokifanya kulingana na shahiri ni kwamba alitufufua pamoja na Kristo.
Wewe nami tumefufuka pamoja na Kristo. Maana yake alitupa maisha mapya. Yesu amekupatia maisha mapya. Haleluya. Amenipatia maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, alituketisha katika nafasi za mbinguni pamoja na Kristo na alitupa nguvu juu ya yule muovu. Unayo nguvu juu ya muovu shetani. Hana la kukutisha, kwa sababu Waefeso sura yake ni ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6 imetuonyesha nguvu ambayo Mungu ametupatia. Nasema vitu vitatu ambavyo Mungu alitupatia ni kwamba alitupatia uzima pamoja na Kristo. Kwa maneno mengine aliondoa dhambi zetu. Pili, alitufufua pamoja na Kristo. Kwa maneno mengine alitupa maisha mapya. Na tatu, alituketisha katika nafasi ya mbinguni pamoja na Kristo. Kwa maneno mengine naweza sema alitupa nguvu juu ya yule muovu Ibilisi Shetani. Tumegeuka kutoka katika maisha ya kutawaliwa na pepo hadi maisha ya utele wa kiroho na nguvu ndani ya Kristo. Wakati tumekutana na Yesu ametukomboa, hatuko tena chini ya bendera ya shetani, tumekuwa tena chini sasa ya bendera ya Mungu. Hautawaliwi tena na shetani, ni Mungu ndiye anakutawala. Sasa kwa yale yote, nini ndicho tulifanya ili maisha yetu ibadilike kutoka chini ya bendera ya shetani hadi kuwa chini ya bendera ya Mungu? Nini ndicho tulikifanya? Hakuna chochote tulichokifanya, Bwana mpendwa. Alifanya hivyo Yesu kwa sababu ya rehema, kwa sababu ya upendo wake mkuu aliyotupenda. Na sifa zote na utukufu ni lazima vimrudilie. Hakuna jambo lolote nililolifanya, hauna jambo lolote ambalo ulilifanya. Yeye tu ndiye alitusaidia kwa bure. Ni kusema tumepata nguvu mpya kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki, akueleweshe ukweli huu ya kwamba hauko tena chini ya bendera ya shetani, umekuwa chini ya bendera ya Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu amekupatia uzima pamoja na Kristo, amekufufua pamoja na Kristo na amekuketisha katika nafasi ya kimbingu. Tuwe na ombi. Baba Mtakatifu, asante kwa somo tena la leo. Umetubariki sana kutuonyesha jinsi gani ulitutosha katika kambi ya shetani na ukatuleta katika kambi yako. Tumetoka chini ya bendera ya shetani na kuwa tena kuwa chini ya bendera yako Yesu Kristo. Endelea kutusaidia tukupende zaidi. Na kwa sababu umetuambia tuna nguvu dhidi ya pepo zote wachafu, utupatie neema ya kuhisi hiyo nguvu inayotokana na wewe. Shetani asitutishe, tumshinde katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wanivuta nije kwako leo.